Sifa na utukufu ni kwa Yahawa Bahashem, Yahawashai Bahashem Rakaa Kadash, ambapo Yahawa ni jina la Mungu kwa lugha ya zamani ya Kiebrania linalomaanisha aliyeko au mzee wa siku. Bahashem ni kwa jina la Yahawashai, ni jina la mnayemuita Yesu Kristo bila kufahamu jina lake anaitwa Yahawashai linalomaanisha anayeokoa. Anayeokoa kina nani? Wana wa Israeli. Kwa sababu wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Wana wa Israeli ni kina nani? Wana wa Israeli ni Manigro, au tunasema Wabantu, Manigro, Wabantu wa hapa na Wabantu waliochukuliwa kwenda utumwani, alafu pia na Malatina, wale Latinas wa Amerika, au tunasema wale Wahindi wekundu, hao ndio wana wa Israeli. Kwa hiyo somo la leo litahusiana na njaa kubwa inayokuja Tanzania, ambayo itafanya watu wengi wafe, watu wengi waathirike. Itafikia sehemu mpaka ng'ombe watakuwa wanakula udongo, mahindi yatakuwa dhahabu. Unaona, hautakuwa unaona makontena yamebeba mikate kutoka Dar kwenda Mwanza, mikate ya Bakhresa, hautaona hiyo. Na ikitokea hiyo, watu wataliteka lile kontena ili wachukue mikate. Watu wakikuona umebeba ndizi, wanakuzuia na mapanga wakuue. Wanaume watakimbia familia zao. Na ukienda kuangalia kwenye historia ya Tanzania kuna njaa kadhaa ziliwahi kutokea hapo nyuma, ambapo wanaume walikimbia, ng'ombe walikufa, ng'ombe walikuwa wanakula udongo. Unaona, watu walikuwa wanakula mizizi ya miti. Hizo historia zote za hizo njaa zitaonekana cha mtoto kwa njaa inayokuja. Mahindi yatakuwa dhahabu, achilia mbali wali, wali hautauona kabisa. Na watu wengi watakufa kwa njaa. Itakuwa ni kipindi cha kilio. Kwa hiyo mrudie muumba wako kabla hizo siku hazijafika. Kwa hiyo twende tukasome mifano ya njaa kwenye Biblia. Hii ni Genesis 12:10 inasema, there was a famine in the land and Abraham went down into Egypt to sojourn there, for the famine was grievous in the land. Kwa hiyo kulikuwa kuna njaa katika ardhi ya Kanaani na Ibrahimu akaenda Egypt kwa sababu Egypt kulikuwa kidogo kuna uafadhali. Naona, ngoja niongeze hapo. Ngoja niandike hivi, kwa sababu njaa siku zote huwa inaenda pamoja na magonjwa. Ukiwa na njaa lazima kuwe na magonjwa. Ndio maana kwenye Biblia huwa hivi vitu vinaenda sambamba. Natafuta kitabu cha Ezekiel hapa. Ezekiel 6:11 kwambia, thus says the Lord, hivi ndivyo anasema Mungu Yahweh Hashem Ashai, smite with thy hand and stamp with thy foot and say, alas for all evil abomination of the house of Israel, for they shall fall by the sword. Kwa hiyo kwa maovu yenu nyinyi wana wa Israeli hamtaki kutoka huko makanisani, mnataka kuendelea kumsikiliza watu kama kina Mwamposa na kufanya uovu. Siku hizi Tanzania mpaka vijijini kuna mashoga, na haya mashoga yanawalazimisha watoto wetu kwa nguvu na wao wawe mashoga. Hilo ni swala ambalo nimelishuhudia mimi juzi tu. Watoto wakiwa wanaenda shuleni unakuta haya mashoga yamekaa njiani yanawakimbiza, yawalazimisha kwa nguvu kuwa mashoga. Unaona? Uovu umezidi, watu ni wezi. Kwa mfano kama jana hapa kuna watu walikuwa wanasimulia eti siku hizi wakimkamata mwizi wanamlawiti kwanza. Huo ni uovu ambao inaonekana ni sawa mbele za watu, alafu wakiwa wanasimulia wanacheka. Kwa hiyo kwa maovu yenu nyinyi wana wa Israeli Mungu ataleta upanga ambapo ni vifo, Mungu ataleta njaa na Mungu ataleta magonjwa kama corona, magonjwa kama pressure. Unakuta watu wamevimba tumbo, miguu inawasha, sijui miguu inawaka moto, wanasema bawasiri, na haya magonjwa mbalimbali yatazidi kuwa mengi. Anakwambia Ezekieli ya 12 kwa he that is far off shall die from the sword. Hata nyinyi mlioko mbali hampo mijini, mmesema sisi tunalima huku kijijini, tunalima mazao yetu tutaweza kuishi. Anakwambia kwamba mtakufa pia na nyinyi. He that is near shall fall by the sword, na aliyeko karibu ataanguka kwa upanga. Kwa hiyo kutakuwa hakuna sehemu ya kukimbia. Na he shall remain and his besieged shall die by famine, thus will I accomplish my fury upon them. Kwa hiyo hii ni hasira kutoka kwa Mungu. Mambo yote yanayotokea sasa hivi, debe la mahindi kupanda sasa hivi linataka kufika 30,000 huku Mbeya, ambapo Mbeya ndio wakulima wa mahindi. Sasa sijajua Shinyanga debe la mahindi itakuwa hata 50,000 kule. Kwa hiyo hii hali itafika sehemu mpaka mahindi yatakuwa kama dhahabu, na hii hali itatokea hivi karibuni kabla hatujafika mwaka 2030. Anakwambia Ezekieli 7 na 15 kwamba the sword is without, kwamba upanga uko nje tayari. Na huu upanga anaoongea hapa ni wazungu, kwa sababu Mungu alipowatuma wazungu kuja kutuchukua kwenda utumwani alikuwa anawatumia kama upanga wake. Na sasa hivi tunapoelekea kwenye ziki kuu, kwa sababu mambo yanayokuja yote, matatizo unayoona yanaongezeka, yatazidi kuongezeka mpaka tufike sehemu tupo kwenye kitu tunaita ziki kuu. Unaona, tutakuwa tupo kwenye kitu tunaita ziki kuu. Unaona, ambapo kutakuwa na njaa ambayo hujawahi kuiona, watu watakuwa wanaanguka, unapishana na watu wameanguka mtaani, hakuna chakula, hakuna nini, wameanguka, wamekondeana, watu makumi elfu kwa makumi elfu Afrika hapa na Tanzania. Anakwambia he that in the field shall die with the sword, and he that in the city famine and pestilence shall devour him. Kwamba wewe hata ukimbilie wapi hautaokoka. Watu wanasema mimi ikifika hiyo nakimbilia milimani kama Wasabato, nakwambia huko upanga utakufuata. Unaona? Kwa hiyo tunaenda kwa Mathayo 24:7, nakwambia for nation shall rise against nation and kingdom against nation. Nakwambia mataifa yatainuka na kupigana na mataifa, Urusi na Ukraine. Na kinachofuata sasa hivi ni Israeli na Iran, afu China na Taiwan. Unaona, kwa hiyo unabii unakuja kutimia, na kwamba there shall be famine and pestilence, kutakuwa na njaa na magonjwa ya mlipuko. Haitaishia na corona, tuna mengine mengi yanakuja na earthquake. Kuna matetemeko mengi sana sasa hivi yanatokea hapa duniani mpaka tumeshindwa kuyahesabu. Nyinyi mnaokaa, unajua kuna watu wanakaa kwa mfano hapo Tanzania, wao kazi yao ni kwa sababu sasa hivi maisha yamekuwa magumu kiasi kwamba hata taarifa ya habari watu hawasikilizi. Na ninapoongelea taarifa ya habari siongelei taarifa ya habari ya ITV. Nje huko kuna matetemeko kila ya leo, matetemeko mengi mpaka hayahesabiki in diverse places. Unaona? Hii ni Ezra 2:15, anakuambia 49, anakuambia I will send plague, nitatuma magonjwa utauni upon the widowhood, ujane, na ujane ni watoto wenu watakufa kwa njaa. Kwa hiyo wanapokufa wao unakuwa mjane, vijana wenu watakimbia nyumba kwa ajili ya njaa, poverty, umaskini utazidi kuongezeka, famine ni njaa, third vifo kwa ajili ya upanga, pestilence magonjwa, and waste thy house with destruction and death, kuharibu nyumba zenu kwa uharibifu mkubwa. Kwa hiyo njaa inakuja hapa Tanzania, na tumeshasema hivyo kupitia jina la Mungu Yahweh Hashem Yashai, na wewe utaishi kulishuhudia hili swala. Vita tatu ya dunia inakuja, alama ya mnyama ambayo ni microchip au kompyuta yenye ukubwa wa punje ya mchele ambao utawekewa kwenye mkono wako wa kulia au kushoto kwenye paji la uso, ambapo utaambiwa ununue na kuuza kupitia yenyewe. Kwa hiyo alama ya mnyama ni teknolojia, kompyuta ndogo yenye ukubwa wa punje ya mchele. Unaona? Kuna vita ya tatu ya dunia itaanza hivi karibuni, na hapo ndipo ziki kuu itaanza. Kwa wewe unaosikia hili neno halafu hutaki kutubu, utakufa na utakufa kifo kibaya. Tumesema sisi kupitia jina la Mungu ambaye ni Yahweh Hashem Yashai.